Yes, uhali gani mwanamichezo, karibu tena kunako Jumamosi adhimu tunapoenda kupitia meza ya machampioni. Uko nami Super Diego Nixon Bon, nyuma ya kamera akisimama uzuri Bruno Karoela. Yes, na tunapoenda kuangazia yanayohusu michezo kwa upande wa magazeti, ikiwa tunaelekea kwenye Kariakoo Dabi leo, tunaanza na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti ambalo limenakshiwa kwa picha maridadi kabisa zinazonogesha ile vita ya Kariakoo Dabi kwa watoto hao wa Jangwani, akiwemo Profesa Nabi na Pep Guardiola mnene Juma Mgunda. Yes, huku maandishi makubwa ambayo yamenogesha gazeti hili siku ya leo yakisomeka braza tipu hii sikuachi. Ni nani huyo ambaye amuachi mwenzie? Ikumbuke tu kwamba Pep Guardiola mnene Juma Mgunda hakuwahi kufurukuta mbele ya Nasreddine Nabi Profesa kwenye michezo yote alipokutana ndani ya Coastal Union. Yes, hivi sasa Guardiola mnene Juma Mgunda yuko ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na tayari wanaenda kukutana kunako Kariakoo Dabi. Itakuwaje? Mgunda atamuache tena Nabi aendelee kutamba mbele yake, ama Nabi ataruhusu Mgunda aende kuchukua alama tatu mbele yake? Yote ni kusubiri na kuona. Yes, Yanga watamba na rekodi, Mayele Fei Totoala kiapo, Mgunda aipa jeuri Simba, Chama Fili wapania. Yes, huku kwako kumewekwa maoni ya wadau tofauti tofauti, wachambuzi wa soka na wanahabari mahiri akiwamo Edo Kumwembe, George Ambangile pamoja na Baraka Mpenja, bila kumsahau Masau Bwire ambao wao wametoa nogesho lao kuelekea kwenye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo unaotarajiwa kuwakutanisha vigogo hao wa soka nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Ni Yanga wakiikaribisha Simba kunako dimba la Benjamin Mkapa. Yes, kupitia gazeti la Championi Jumamosi ya leo, ikiwa tumebakisha siku moja kuelekea kwenye mtanange adhimu Kariakoo Dabi, moja kati ya dabi bora, ikiwa ni miongoni mwa top 10 za dabi bora barani ya Afrika. Yes, tunawapiga kwenye mshono, picha ikimuonyesha Fiston Kalala Mayele, alikadhalika General Moses Phiri, ikiwa ni nyota wanaodumu ndani ya vikosi hivyo vya Simba na Yanga. Musa akihudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huku Kalala Mayele akihudumu ndani ya kikosi cha wananchi. Yes, tunasubiri kwenda kuona jasho, maji na damu likimwagika ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, Yanga akiwa nyumbani kuikaribisha Simba Sports Club, na tayari kumeanza kuwa na tambo huku na kule. Nabi achimba mkwala mzito Mgunda, Simba ya tamba, tunashusha mziki wote. Kesho Jumapili saa 11 jioni Mayele amekaliliwa akisema nitawatungua kama kwenye ngao. Yes, Fili Yanga hatuwaachi. Mwamuzi wa kadi nyekundu penati apewa dabi. Yes, Kisinda Onyango hapana, nacheza kwa ajili ya timu. Kumbuka tu kwamba Tuisila Kisinda amebaki kwenye kumbukizi nzuri kabisa za mashabiki wengi wa Young Africans, alikadhalika kumbukizi mbaya kwa mashabiki wa Simba Sports Club, kwa maana ya lile tukio ambalo mpaka leo limebaki miongoni mwa mashabiki wengi wa soka, Yanga akipata goli moja la penati lililofungwa na Michael Sarpong lililosababishwa na Tuisila Kisinda mara baada ya kumkimbiza Ochieng Onyango na kuweza kusababisha mkwaju huo wa penati. Ni dabi ambayo inasubiriwa kwa hamu, Moses Phiri akiwa kwenye kiwango maridadi kabisa akiongoza kwa magoli ya kutosha, huku Fiston Kalala Mayele akiwa ni mfungaji bora wa dabi kwenye michezo mitano mtawalia, michezo mitano iliyopita akiweza kuifunga Simba mabao mawili peke yake mchezo uliopita kwenye Ngao ya Jamii na kuamua mechi kabla ya kuamua mechi ya Ngao ya Jamii msimu ulioisha kwa kuifunga Simba goli pekee ambalo lilipeleka tabasamu kwa watoto wa Jangwani mara baada ya kipindi kirefu kukatiza. Yes, tukianza na gazeti la wageni wa mchezo huu Simba Sports Club, gazeti la Msimbazi, Simba tishio Afrika, Simba kesho kwa Mkapa, ushindi wa hakika, Mo aweka milioni 500, Yanga wafe. Simba yanasa siri zote za Yanga, Mgunda atamba jeshi la kibabe, Yanga wajiandae kupasuka vibaya. Fundi Okra achimba mkwala mzito, Shomari Kapombe ndani ya nyumba, watakoiwa Yanga kesho hadharani, huku kikosi kikiwa kimewekwa hapo ambacho kina asilimia kubwa kwenda kuanza kwenye mchezo huo, langoni akiwamo Aishi Salum Manula, Zimbwe Junior, Shabalala, Onyango pamoja na Baka. Alkadhalika Israel Mwenda wakiwa kwenye safu ya ulinzi, Okra Mzamiru, Kanut, Putin, Sako wakiwa kwenye safu ya kiungo, na mbele shughuli ikisimamiwa uzuri kabisa Chama Triple C Mwamba Lusaka, alikadhalika na General Moses Phiri. Ni kusubiri na kuona itakuwaje hapo kesho, ikiwa mechi za Simba na Yanga ndizo mechi ambazo zimekuwa zikiwa na hamasa ama hisia, kuteka hisia za wadau wengi wa soka, iwe ni shabiki wa Simba, iwe ni shabiki wa Yanga, iwe ni shabiki wa mpira. Na gazeti la Wananchi leo hii, Feitoto hasira zetu kwa Simba, Mayele nitafumua upya mshono wa Simba, walete Simba wachezaji Yanga wajiapiza kuifunga Simba, Phiri ampigia saluti Mayele. Ni kutokana na nini? Yote ni kupitia gazeti la Wananchi tuweza kufahamu ni kipi hasa ambacho Phiri kimemfanya mpigie saluti Mayele. Harmonize anogesha kambi ya mazoezi Yanga, nyota wa Young Africans wakionekana hapo wakiwa wanajinoa kuelekea mchezo huo uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda ni saa 11 jioni. Idadi ya mashabiki ni 60,000 na zaidi wanaotarajiwa kwenda kushuhudia burudani hiyo ya soka, huku mamilioni raia zaidi ya milioni 50 kutoka Tanzania kote na raia zaidi si chini ya bilioni 4 kutoka duniani kote ambao wanakuwa na uwezo wa kushuhudia mchezo huu safi kabisa, ikiwa ni dabi ya Kariakoo, miongoni mwa dabi bora zaidi kwa kutokea ndani ya Afrika. Yes, ikiwa imeshikilia top 10 ya dabi bora barani ya Afrika, ikiwamo humo ndani kuna dabi za mashemeji Gor Mahia na mpinzani wake kutoka Kenya, alikadhalika Esperance ya Tunisi na mpinzani wake kina Wydad Casablanca, National Ahli na pamoja na wapinzani wake, alikadhalika Simba Sports Club yupo na mpinzani wake Young Africans, kabla ya kutamatisha na akina Kaizer Chiefs wenye wapinzani wao Orlando Pirates. Mpaka wakati mwingine, shukran sana. Ulikuwa nami Super Diego Nixon Bon, nyuma ya kamera akisimama uzuri Bruno Kalolera. Shukran.